Haya mahangaiko mnayoyapata ni makosa yetu sisi, tunaomba radhi. Nimekuja hapa leo sababu jana kulikuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapitisha bajeti ya wizara yangu, na wabunge wamechangia mengi kwa niaba yenu. Wabunge wamesema kadhia mnazozipata wananchi wa Dodoma na maeneo mengine. Kwa moja kati ya maamuzi tuliyoyafanya, yako maamuzi ya muda mfupi, yako ya muda wa kati na yako ya muda. Wale ambao wangepata fursa ya kwenda na mimi huku ndani, tunaona kuna vyumba vikubwa vina makaratasi mengi sana. Vyumba vinaweza kutoka hapa mpaka mwisho wa lile jengo lingine. Ndio masijala ya ardhi. Kwa maamuzi huko ya muda wa kati, tutatengeneza mifumo ambayo itaondoa masuala haya. Lakini maamuzi ya muda mfupi, tumeamua kufunga masijala hii ya jiji. Tumetoka kuweka makufuli, tumeifunga. Tunahamisha shughuli hizi za ardhi kutoka hapa kuja ofisini kwangu kwa waziri wa ardhi. Na shughuli hizi tumezitoa hapa kwa sababu huyu alionyosha mkono hapo 2017 nikimpa nafasi aelezee nakosa majibu mimi kama waziri mwenye dhamana ya ardhi.
Ndiyo, naam.
Na mimi ninao watu ambao wananisaidia. Yupo Mheshimiwa Naibu Waziri naye hana majibu. Yupo Katibu Mkuu naye hana majibu. Yupo kamishna wangu naibu katibu mkuu hapa hana majibu. Yupo kamishna wangu ambaye ndo anatajwa na sheria ya ardhi hana majibu. Nikiwapa nafasi hapo mtaje mtu, utamtajia mtu ambaye sijawahi kumsikia tokea, lakini mtu ambaye Dr. Samia akamwandika kazi ya ardhi ni mimi. Kwa lazima nitimize wajibu wangu. Kwa nilichokifanya, nimefunga masijala hii. Sasa tunaondoa huduma hii, tunaenda kuiweka chini ya ofisi ya kwangu pale ardhi. Na pale nimetoa maelekezo kwa katibu mkuu mwenyewe kusimamia hiyo shughuli, kuhakikisha watu wanapata haki zao. Dr. Samia ametuelekeza tusimamie haki za watu wake, na kazi hiyo tutaifanya kwa uadilifu. Na ukisoma vitabu vyote vya dini vinaelezea kazi ya haki ni kazi ya kimungu. Pale bungeni tunaangalia bunge asubuhi, fika tunaomba dua. Ile dua ina maneno. Jana nimewakumbusha wabunge wenzangu, kwa sababu mimi kazi ninayoifanya hapa siangalii tu kura za ubunge 2025, siangalii kuandikwa kazi na kufutwa kazi na Dr. Samia, vile vile naangalia Mwenyezi Mungu. Mbele kunani? Haya Dr. Samia haya siweza kufanya tu hapa sinema mbili tatu maisha yaka. Haya watu waweza kuwadanganya na maisha, lakini yuko Mungu anayeona sirini.
Amina.
Pale bungeni tunasema, Mwenyezi Mungu, umeumba serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako. Sisi tunafanya kazi ya kusimamia. Tunachowaomba leo ni siku ya Jumanne, tunaomba mtuachie Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Jumatatu tutafungua rasmi ofisi za ardhi pale ilipokuwa halmashauri ya jiji zamani. Tunaenda kujenga ofisi ya kisasa, itakuwa na jicho langu mimi moja kwa moja, itakuwa na jicho la katibu mkuu moja. Tutaweka pale maafisa waadilifu. Binadamu wa siku hizi sio binadamu wa zamani. Tutaweka kamera, itachukua picha na sauti. Wakati wote nikiwa niko Dar es Salaam jimboni, niko kwenye ziara na uwezo wa kuingia kwenye simu yangu kuangalia ofisi ya ardhi Dodoma wanafanya nini. Sio wewe unapanga foleni hapa, mtu kwa ofisini anakunywa chai na chapati. Huko hapo unauliza afisa, unaambiwa hayupo, kaenda site. Kumbe yuko pale ofisini Ana chati, anaangalia mtandao. Na wewe mwananchi ambaye ndio umetuandika kazi sisi tuliko serikalini, ndio unalipa mishahara ya hawa watumishi, umekaa hapo unasema sio sawa, sio sawa.
Kabisa. Sawa sawa.
Tunaomba mtuachie mpaka siku ya Jumatatu tutakuwa na ofisi nzuri ya kisasa, na nimwambia katibu mkuu ahakikishe ni ofisi ya kisasa, na ile ni mwanzo tu. Huko tunakoelekea tunataka ofisi zetu tuzijenge kwa mtindo wa kisasa, inaitwa Japanese style of office. Inakuwa mambo hadharani, hakuna vyumba vya kujifungia fungia.